Mimi kwa jina naitwa Frank Abrahamu Mfinanga, ni baba yake na kijana Tumaini ambaye alikuwa gerezani. Kwanza kwa siku ya leo natoa shukrani zangu kwa wote waliopambana kwa ajili ya kumsaidia Tumaini kutoka gerezani. Na natoa shukrani kwa waandishi wa habari, hasa waandishi wa habari wa Azam TV wamenibeba kuanzia tukio la Tumaini tangu aende gerezani, hawajaniacha kufuatilia matukio mpaka hapo walikonifikisha. Na pia natoa shukrani kwa viongozi wangu wa serikali ya kijiji. Nasema asante, leo ile jambo tulikuwa tunapambania leo limekuwa tayari, limekuwa vizuri, kijana ameachiwa, yuko huru. Na nashukuru kwa maana kijana wangu alitengenezewa kesi akiwa mtoto mdogo, akiwa na miaka 20, amepelekwa gerezani, ameteseka kwa miaka zaidi ya miaka 5, na kule gerezani ametumikia kifungo ambayo sio cha kwake, lakini kutokana na Mungu ni mkubwa, leo namuona Mungu amemsimamia, yuko huru. Pia nashukuru mahakama ilivyolichanganua hili swala wakaliona kuwa si la ukweli. Pia nasema kuwa pia hata kesi hii ilikuwa ni kesi ya kutengenezwa tu, bali nasema hivi, serikali iangalie, hasa Mama Samia, angalia wa vijana ambao wanapelekwa magereza wakisingiziwa kesi za ubakaji. Wengine hawajatenda hilo, watu wanaofanyia tu ukatili wa kuwafanyia hilo. Kwa maana mtu akishasingizia mtu akasema huyu amembaka mwanafunzi, akishapelekwa gerezani anajua huyu atatoka. Ndio chanzo cha wazazi wenye roho mbaya wanafanya kama huyu ndugu yangu, jirani yangu, nampenda sana, lakini kanitendea kitendo cha kikatili, kamfunga mtoto wangu bila sababu, lakini mimi namwambia mimi nimemsamehe bure. Mungu ndiye atashughulika naye, lakini mimi sina sababu ya kumlani wala ya kumtendea jambo baya. Pia la lingine la maana kabisa, nashukuru binti huyu wa Maria Amos Sanga. Kwa kweli huyu binti nataka hata mabinti wengine wachukue mfano kwa binti kama huyu. Ni binti mcha Mungu, kwa maana alisikia roho inamuuma, akaona mimi mfundishwa na wazazi wangu nimtaje huyu ndikanipa mimba, na hajawahi kufanya naye tendo la ndoa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.